President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto ameingia kwenye siku ya pili kwenye ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, na siku ya leo yuko kule Mount Kenya East, Meru County, ambako ndio manyumbani kwake naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na watazamaji, kama tu vile ambavyo ilianza hapo jana, pia hapa hapa William Samoei Ruto ameanza kupokelewa kwa njia ambayo sio nzuri, na wananchi wengi hawajajitokeza kwa hizi mikutano za William Samoei Ruto. Watazamaji, kabla sijawaonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kupeana ahadi kule Meru siku ya leo, kuna ujumbe ambao ningependa kuwafahamisha. Habari ambazo tunazipata kutoka kwenye gazeti la The Standard zikisema ya kwamba William Samoei Ruto ni muongo na kuna mambo ambayo amekuwa akiyasema na hatimaye baada ya uchunguzi inapatikana ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa amedanganyana. Kwa mfano, William Samoei Ruto hivi majuzi alisema ya kwamba nchi ya Kenya bado inasafirisha majani chai kule nchini Sudan. Lakini naye serikali ya Sudan, kama vile ambavyo ilikuwa imepiga marufuku hapo awali, iliweza kuthibitisha kwamba hakuna biashara yoyote ambayo inaendelea sasa hivi kati ya nchi ya Kenya na Sudan. Watazamaji, ningependa tu kuwasomea vile hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye gazeti la The Standard, na zinasema kwamba the lying president William Ruto began his tour of Central Kenya with claims that have been challenged. He said Kenya is exporting tea to Sudan, a statement that was denied by the Sudanese government. He also said he is mentoring Kiharu MP Ndindi Nyoro, an assertion that has been disputed, leaving Kenyans wondering why the president is speaking half truths. Watazamaji, sasa hivi mnajua ya kwamba William Samoei Ruto mambo mengi ambayo amekuwa akiwaambia wananchi ni mambo ya uongo, fake promises, na inakuwa ni vigumu kuweza kuyatimiza. Sasa watazamaji, acha niwapatie fursa kwanza muweze kusikiza vile ambavyo wananchi wanasema kule ground, huku wakiendelea kumpokelea William Samoei Ruto. Ingawaje wengi wao wamelipwa, watazamaji wangu, lakini bado unaona William Samoei Ruto apokelewi kama vile ambavyo alikuwa anapokelewa pale mwaka wa 2022 akikampeni kwenye kiti cha urais. Lakini watazamaji, kabla sijawekea huu ujumbe, ningependa kukuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani. Na tunataka tukwambie kitu moja, hii maneno yote ni wewe umejiletea. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya health. Wewe ndio ulijipeleka huko na kelele yako. Ukaguza mambo ya health, hiyo umeharibu. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya masomo. Wewe ndio umeenda huko mambo ya funding ya university, umeharibu. Unataka kuharibu mpaka wapi? Unataka kuharibu mpaka wapi? Na kama sisi vijana tunakuambia ufanye kila kitu, na tunajua uko na uwezo kwa sababu historia yako tumeisoma. Wewe fanya kile unataka, mtoe kwa kiti, mtoe hata kwa komiti, mtoe, lakini usiguze roho yake. Tunakuomba tafadhali, sababu tunajua wewe uko na uwezo hata kufanya mambo mengine mabaya zaidi. Wewe fanya kile unafanya, enda maliza, toa kwa budget, toa Wakikuyu wote kwa komiti, lakini tunakwambia roho ya Ndindi Nyoro, roho hata tukisikia kuna homa tususpect ni wewe umempea, my friend.
Mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu.
Na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500, nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na mafikira ya watu wote. Tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele pamoja. Na mimi nitahakikisha ya kwamba no part of Kenya is left behind. No community, no region is left behind, because in unity we can succeed better as the people of Kenya. Watu wa Meru, jameni, nawauliza kama mtanisaidia tuunganishe Kenya. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, watu wa Meru nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane. Wacha nipatie rafiki yangu Profesa Kithure.
Naam, watazamaji, hii ziara ya William Samoei Ruto ya kufanya maendeleo kule Mlima Kenya inaendelea kukumbwa na changamoto, kwa sababu vile ambavyo William Samoei Ruto amerudi Mlima Kenya sasa hivi, amerudi bila baadhi ya viongozi ambao walimsaidia yeye kukampeni pale Mlima Kenya mwaka wa 2022. Rigathi Gachagua hayupo, Gathoni Wamuchomba hayupo, mbunge Ndindi Nyoro hayupo, na kuna viongozi wengi sana ambao hawajafika kuonekana karibu na hizi ziara za William Samoei Ruto za maendeleo kule Mlima Kenya. Wananchi wenyewe wamefanya maamuzi kama vile ambavyo wameweza kuwasikiza wakisema ya kwamba vile ambavyo William Samoei Ruto anawafanyia wananchi ni kinyume na vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Yeye amekuja na kuvuruga serikali kabisa. Kwanza kabisa kuhusiana na hii mambo ya SHA, alipata mambo ya afya ikiwa sawa wakati wananchi walikuwa wanatumia NHIF, Lakini baada ya SHA kuletwa, watazamaji wangu, imekuwa na changamoto, watu hawatibiwi, system ziko down, na bado unaona viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanaendelea kuwahimiza wananchi na kusisitiza eti wananchi waendelee kujisajili kwa kitu ambacho bado hakijafanya kazi, na wananchi wengi wamekataa hii SHA, lakini unaona bado William Samoei Ruto anaendelea kuwalazimishia wananchi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji, na waomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.